Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Tuna kazi kubwa ya kuendelea kuipigania Simba yetu. Lazima ujionyeshe kwamba wewe ni timu kubwa, na haya yanayotokea ni matokeo ya kawaida mno kwenye mpira. Muhimu ni kujifunza kutokana na makosa na kuamka kuanza kurejesha makali yetu.
Huyo ni Ahmed Ali, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports, ambao wameendelea kuchechemea kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ule mchakato wa kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara umeonekana kwamba umeendelea kuwa mgumu mara baada ya kuwa amelazimishwa sare ya bao 1-1 na Ihefu au Singida Black Stars wanajiita hivyo kwa hivi sasa. Sasa mechi ilikuwaje? Matokeo yamepatikanaje? Basi kabla sijaendelea mbele zaidi ni kwamba kama bado haujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu itakuwezesha wewe kuzipata notifications zetu zote pindi tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa Simba Sports mara baada ya kuwa wamefanya vibaya kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hata kwenye michuano ya kombe la CRDB Bank Sports Federation mbele ya Mashujaa. Sasa matumaini yakawa ni kwamba mechi watakaocheza na Ihefu basi Simba wanaweza kufanya mabadiliko makubwa, lakini hayawi hayawi, siku imefika, mechi imechezwa na mwisho siku dakika 90 zimetimia kati ya Simba Sports na Ihefu pale Singida. Basi Simba amelazimishwa sare ya bao 1-1. Ihefu akitangulia kufunga bao kipindi cha kwanza na baadaye Simba wanakuja kupata bao kipindi cha pili kupitia kwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama Triple C, wakati mashabiki wa Simba wakiwa wameanza kupoteza matumaini kabisa kwamba huenda kilio kilikuwa kinafuata tena kwenye mechi mbele ya Ihefu, lakini mwisho wa siku kutokana na uwezo wa Chama akawa ametoa pasi nzuri kwa Kibu Dennis na Kibu Dennis mwenyewe akalazimisha kweli kweli mpaka akatengeneza mazingira na akapata penati, kwa maana kwamba akawa amesababisha penati kwenye eneo la hatari la Singida Black Stars. Hebu twende tuna jina la Ihefu ambalo ndio jina rasmi mpaka hivi sasa. Ili jina la Singida Black Stars inabidi watupishe kidogo. Jina lao inaonekana bado TFF hawalijui, ndio maana hata kwenye scoreboard unaona inasoma Ihefu pamoja na Simba Sports. Lakini vile vile nikwambie tu kwamba kwa matokeo haya Simba Sports wanaendelea kushika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ya kwanza ikiwa ni Young Africans, ya pili ikiwa ni Azam, ya tatu ikiwa ni Simba. Haya sio matokeo mazuri kwa mashabiki wengi wa Simba ambao kwa hivi sasa wanategemea timu yao huenda ingeonesha mabadiliko makubwa, lakini mwisho wa siku ni kwamba wamepata pointi 4. Simba walikuwa bora of course kwenye mechi, lakini Ihefu walikuwa makini katika kuzuia mashambulizi ya Simba Sports. Ukiangalia ukuta wa Ihefu ulijitengenezea mazingira mazuri ya kuwa compact ili kuzuia mashambulizi yote ambayo Simba wanakuwa wanatengeneza kupitia kwa wachezaji wao Luis Miquissone, Fabrice Ngoma, Chama pamoja na mshambuliaji Freddy Michael, unaona. Lakini baadaye pia unaona kwamba Simba wanakuja kufanya mabadiliko, wanamtoa Chama, na hapo ndipo mimi binafsi naweza nikasema ndio muda ambao kama kocha Abdelhak Benchikha aliwarahisishia kazi Ihefu, kwa sababu ukiangalia Chama ndio ambao alikuwa anatikisa sana ukuta wa Ihefu, lakini alivyokuja kutoka bado Simba hawakufua dafu mbele ya Ihefu. Mechi inayofuata ya Simba wanakwenda kucheza mbele ya Young Africans tarehe 20, na hapo ndo kuna kitendawili kizito. Mashabiki wengi wana Simba wanajiuliza kwamba ni kipi ambacho kitatokea kwenye dakika 90 pindi watakapokuwa wanacheza na Young Africans ambao kwa hivi sasa na wao Wameonekana kuwa kwenye ubora mzito kweli kweli. Kama Simba wangepata pointi 3 kwa hii leo, basi huenda wangekuwa wametengeneza mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa, kwa sababu wangepunguza ile gap ya points, lakini kwa kutokana na kulazimishwa draw kwenye mechi mbele ya Ihefu, manake wao wanabaki na pointi zao 46, lakini Simba Young Africans wenyewe wanabaki kuwa na pointi 52. Kwa ukiangalia hapo kuna pointi 52 to 46, hapo naona kuna gap ya pointi zaidi ya 4. Unaona, na ukumbuke kwamba Yanga wanakwenda kucheza mechi na Singida Big Stars kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Manake kama atashinda atakuwa ameongeza gap kubwa zaidi la pointi kuelekea ushindani dhidi ya Simba. Lakini vile vile Azam na wao ni kama hawazungumzwi, lakini wamo. Ukiangalia ni kwamba wameizidi Simba mechi moja, lakini bado ukiangalia wanaizidi Simba pia pointi moja. Manake ni kwamba Simba kama anataka kurudi kwenye nafasi ya pili inabidi aombe Azam apoteze mechi yake anakuja kucheza, lakini pia yeye ashinde mechi wanaokwenda kucheza na Young Africans, na hapo ndipo ataweza kumtupa Azam kwenye hiyo nafasi ya pili. Lakini vile vile ukumbuke kwamba Simba wanahitaji ushindi kwenye mechi zilizosalia, yani wapate uhakika wa ushindi kwenye mechi zilizosalia ili kutengeneza mazingira mazuri ya ubingwa. Kwa hivi sasa ndani ya Simba tayari kuna pressure, baadhi ya mashabiki wameanza kusukuma pressure kwenda kwa mashabiki. Maanake hiyo pressure pia inawaingia hata wachezaji, kwa sababu ukiangalia wametoka kupoteza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika mbele ya National Ahly home and away, wakaja wakapoteza kwenye kombe la shirikisho kwa maana ya CRDB Sports Federation Cup kwa penalti 6-5 mbele ya Mashujaa. Wamekuja tena wakati wanajipapatua ili waweze kurejea kwenye hali ya kawaida, wanapoteza tena, wanatoka sare na mbele ya Ihefu yenye makazi yake pale Singida kwa hivi sasa. Kwa hiyo kwa mchezaji kisaikolojia anaweza sio vizuri zaidi. Kwa hiyo kama watashindwa kuwa makini, wanaweza kukuta hata mechi wanaokuja kucheza na Young Africans wakipoteza itazidi kuwaharibu zaidi kisaikolojia. Kwa hiyo kwa hivi sasa kocha Abdelhak Benchikha pamoja na kuendelea kutoa tactical na skills kwa wachezaji wa Simba, lazima vile vile ahakikishe anawapatia na huduma za kisaikolojia kwa wachezaji waweze kujua kwamba bado wanao nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na bado mechi ni nyingi, na bado anaweza kafanya jambo ili kujenga heshima ndani ya Simba Sports, kwa sababu Simba Sports wamepoteza kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, wamekuja wameondolewa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wamekuja wameondolewa kombe la FA. Kwa unaweza kaona hapo, na hapa kuna dalili kwamba ligi kuu na yenyewe wanaweza ikakosa. Kwa hiyo kwa mchezaji kuna namna ambavyo anakuwa hayupo imara zaidi kisaikolojia. Akili inacheza zaidi kuliko hata mwili ukija kwenye masuala mazima ya football. Yote kwa yote, mtazamaji, unaweza kaniambia wewe unaonaje nafasi ya Simba, wanaweza katoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma. Asante.